Nimeamua kuchukua fomu hii kwa ajili ya kugombania nafasi ya kutia udiwani kata ya Lengijape kwa sababu nimeona kuna uhitaji wa kuweza kusaidia wananchi kuwaletea maendeleo. Kipaumbele yangu mimi kabisa, kwanza kabisa nitawaheshimu na nitawapenda na nitashirikiana nao kufanya kazi zote ndani ya kata hii kwa ufanisi wa bora zaidi ili tuweze kupata mafanikio mema. Zote ambazo kwa mfano barabara zipo ambazo hata wengine hawakufikia. Kwa mfano kama diwani ambaye alikuwepo madarakani hakuweza kuguza mabarabara ya wananchi kabisa. Sasa mimi nitaguza vizuri ili wananchi waweze kupata fursa ya kutokea vijijini na kuchukua barabara ya lami kwenda kwenye shughuli zao zingine mjini. Nawaambia wananchi kabisa wa Lengijape wanichague vizuri, waweke kura zitoshe ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano mzuri.
Majina yangu naitwa Loota Singoi Goigoi Moi, nimetoka katika kijiji cha Lengijape. Tulikuwa tumekuja kuwasapoti mheshimiwa wetu aje kuchukua fomu, sababu kwenye kata hii ya Lengijape tuko na shida nyingi sana. Tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya umeme, tuko na shida ya maji.
Mimi naitwa Lomnyak Singoi Mole, natokea kijiji cha Orkeju Lenderi. Lengo letu ni atuletee maendeleo na vile vile kuna pesa za kata ambazo zinaingiaga kata, atusomewe bajeti ya kata, mapato hiyo ya kata. Kuna hela zingine vile vile hutoka serikalini ambao kila mwaka bajeti inasomwa na serikali tunapewa, hatuoni. Kwa hiyo tumeona hizo vipengele ili tumchague mwingine kama ataweza kutuwezesha. Vile vile maji hatuna shuleni, maji hakuna kwenye taasisi ya watoto. Ukienda shuleni watoto kinyesi na randaranda, wanaweka watoto shuleni wanapeleka majivu kwa ajili ya uhaba wa maji.
Kitu ambayo ametufanya mheshimiwa, yani diwani ambayo tulionayo, hatuna barabara, hatujatufanyia barabara. Kwa hiyo tunateseka, hatuna barabara, maji ndio sio kwangu tu.
Majina mimi naitwa Isaya, ni mwenyeji wa hapa kata hii ya Lengijape. Kwa kweli tumeamua kufanya mabadiliko kwa sababu ya kutaka maendeleo, kwani tuliyekuwa naye hana kauli za kuongea za busara, kuongea na wananchi. Kwa hiyo kwa kweli kililo hicho hiyo nani imeweza kutufanya mpaka tukaamua tukafanye tutafute namna ya kufanya mabadiliko.